Kururia ameweza kuanika video moja ambayo inaaibisha Bishop Ben Kiengei hadi watu wanajiuliza, oh, so Bishop unaendanga kuzika wenye wako na mapesa. Okay. Ni picha ya huzuni, unaona jamaa wa nduthi akiteremka ndani ya kaburi, na ni kitu hata inanishangaza because huyu ni mshirika, huyu mwenye anaongea ni mshirika wa JCM na ameingia kwa kaburi ndani akisema anaombea familia yao kusikufe mtu mwingine because watu wamekuwa wakikufa sana juu ya accident. Huyo mwenye alikufa huyo si wa kanisa, ndio maana unaona hiyo mazishi iko tu githogodhanio, hakuna pastor, but alikuwanga anaendanga JCM akatoka. So huyu jamaa anaingia pale anafanya maombi muhimu sana, but mi nikiangalia inakaa rituals, kuingia kwenye shimo la mtu amekufa na uko na jeneza hapo hiyo side, unasimamisha watu wasirushe mchanga kwanza, sijui uombe. Okay, kwako inakaa fine, but kwangu mi haikai fine. Unaingiaje kwa kaburi ambayo iko na jeneza, jeneza iko na mtu, alafu unasema ati unaombea familia yenu? Okay, hii ni issues wanafaa kupeleka kwa wazee, but hii Kenya mahali tumefika, hata si tunajifanyia marituals zingine because this is a ritual. Na kwanza wewe ni mfuasi wa JCM, hauogopi tunakuja kukutandika hapa? Because kuingia kwa kaburi, huyo mwingine si alikuwa ameingia kwa saduku tena, mkakuja hapa mkasema oh, sio wa JCM. Hapana, JCM iko shida, na sio shida kidogo, ni shida kubwa. Watu wanaingia kwa masanduku, wengine kwa makaburi, wengine kulala na maiti, and I'm like God damn it. Hii Kenya ni kama tumeanza kukua wazimu, ama all of a sudden kuna mambo mi naona haingiani, ama kuna mahali waya zinaenda zikikatikanga without us knowing. Because sasa hii ni too much, ni too much, and I have to say too much yo. Now my guys, before niendelee, make sure umeweza kusubscribe, kulike na kushare this particular video because it is important for you to do that. The reason kuna hii video iko pale juu inacheza is because ni video ambayo hata mimi imenishtua. Back in time hungeweza kupata mambo kama haya yanafanyika kwa mafamilia. Ilikuwa taboo. Watu hata walikuwa wanaogopa kukaribia maiti. But nowadays hata mnafanya TikTok challenges because hii video ilikuwa ina trend TikTok. Kururia akaipost, akaripost na akapost tena. Sasa wenye wanauliza nini naulizia Kururia. Kururia si ukuwe na manners. Huyo alikuwa mshirika wa JCM. But badala ya utulie, we unaaibisha bishop wako because bishop alikataa kwenda kuzika, hata kupatiana pastor. You know bishop anaweza kosa kwenda, lakini si angepatiana at least pastor moja aende azike huyo jamaa ambaye alipata accident. So ukienda kwa wazee, wazee huanga wanakuambia hivi, ati kwa familia yenu ukipata kuna accident, watu wanamalizwa na accident mfululizo, either kuna mtu wa kwenu aliweza kuiba gari ama kuna kitu ambao haitambulikani. Na mimi nakuambia hizo ni my issues tu, they are not normal. Saa zingine tuko careless on the road, saa zingine tuko so careful, but wenye wako kwa the road on the other side wako so careless. It happens. Tena inaweza kuwa ni coincidence. So saa zingine huanga tuna overthink mambo, but hii ati hii familia sasa, ati huyo ni mtu wa nane kukufa na accident na wote wanakufanga mmoja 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 mmoja. Ai, hii kuna kiodo fulani hapo sielewi. Hata mi naweza ungana na hiyo point ya wazee ambao wamesema hapa ati either kwao kuna mtu ambaye aliiba gari ama kuna kitu ambao sio normal. I have been checking out Nasoma comments zingine hapo hadi mimi nashangaa, eh, rada. How is this happening in today's society? Na Kururia is so comfortable enjoying that. Talking about that, kuna ule jamaa mliniambia si wa JCM, ati alitokanga JCM. Hapana. Huyo jamaa ule mwenye tena alikuwa ameingia ndani ya nini na akabebwa na gari ya mochari. Huyo na yeye alikuwa anafanya matambiko zingine. Naona watu wanasema it's so emotional. What happened wadau, sijui what, aha. Naona so emotional, so emotional, so emotional. Okay, wadau mnajiuliza, nilikuwa nimepost hii video, nimerepost kwa live yenye nilikuwa nimefanya pale TikTok na on my other YouTube channel, that is Tony Eve. So kama ukiangalia inaumiza. So wacha niwachezee hiyo video, ile maombi aliweza kumake, lakini yote ni ya Kikuyu. So
Akahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai witũ Ngai, ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai, na ndakũhoya ndĩ irima rĩa Kambo Ngai, gũtirĩ mũndũ ũraingĩra irima akahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, no ndakũhoya atĩrĩrĩ Ngai witũ, tũtikanacoke baba witũ kũigua he mũndũ witũ tũrathika Ngai ũhoro wĩgiĩ mũtino Ngai, na ndakũhoya Ngai baba witũ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjigua Ngai na nda.
So kulingana na ile information nimepata hapa, Kambo ni huyu jamaa amekufa. Alikuwa wa JCM kitambo akatoka. But saa hii huyu ni msee wa nduthi anaombesha. Huyu msee wa nduthi ako na uchungu because watu wamekuwa wakikufa juu ya hizi accidents za boda, sijui hapa kule. And that is the thing yenye anaombea akiwa na uchungu. But when it comes to that, nataka tuingie deeper in the storyline because wanga saa zingine tunakuja tu na porojo porojo porojo. Sometimes it is unnecessary. Nduthi watu wanaendesha vibaya. Hiyo ndio ukweli wa mambo, watu hawataki kusikia. Nduthi watu wanaendesha vibaya, overlapping fogodhari without kuangalia ni wapi unaenda. Saa zingine mtu anaendesha nduthi akiwa mlevi, but ukikuja utoe hiyo issue, watu wa boda wanasema wewe hapana guza hii biashara, wewe umeanza kuingilia sekta ambayo sio yako. But I have to say it openly. Nduthi watu waache kuendesha vibaya. Kitu ingine, mtu anaendesha nduthi na vest na reflector. Kwanza naonanga watu wakivaa reflector, unaangalia hivi unajiuliza, sasa reflector is not a protective gear. In fact, reflector huanga inasaidia mwenye ako nyuma yako asikugonge because akimulika hivi ina reflect ama anakuona ukiwa mbali. But watu wengi huanga ako na vest na ako ka reflector, anasema ako protected, helmet hakuna. Kwani ni watu wangapi wameaga because ya this particular? Alafu kitu ingine, not making the right decision. Unajua tukisema watu wa nduthi saa zingine wanakuanga emotional, it is true. Wengine, sio wote, wengine wanakuanga so emotional, hata hataki kujua what is happening, ashageuka all of a sudden kwa barabara, anafyekwa, anapiga kona ovyo ovyo, anafyekwa. Wengine madukuru, wamekula madukuru mbaya na anaendesha hiyo boda yake. Alafu unaniambia utakosa kupata accident? Utapata, my guy. That is the thing. Because carelessness ilianza kwako. But nikipoint out hapo inakuwa mimi ndio shida. Mbona wewe Tony ukakuja ukaongelelea hiyo mambo na haiko inafaa kuongelelewa? Mimi nitaongea. Whatever happens, happens. Ama chenye ilifanyika ishafanyika. Huh? That is the thing. Kitu ingine, and this one is now very important. Very, very, very important. Washirika wa JCM kujeni. Kujeni hapa. Nimeona mshirika ananitumia message na ananiambia mambo yenye inafanyikanga pale JCM. It is very important niisome and I share this message to you. Ananiambia Yeye alikuanga mshirika wa JCM na alikuanga pastor. So sitaki kutaja jina yake. Alikuanga pastor pale JCM. But alikuwa anamekiwa deals na bishop. Bishop anamwambia enda ukuja na mabeshte wako wenye wako na pesa, alafu wakati tunasema watu wachange wachange hii because kanisa zote hazikosangi michango, lakini JCM michango ni nyingi. Mara tunatengenezea sijui nani nyumba, sijui tutengeneze na tuone tuangalie nani. Mara tunataka pesa ya kuweka unga kwa kanisa, those things. Na sisemi ati kupeana unga ni mbaya. In fact it is the best thing. In fact ukiniuliza, the best thing that happens at JCM ni kupeana unga, si kitu ingine. Hii ingine yote nakuanga against. So ati beshte yake alikuanga anaambiwa ukuja na mabeshte wenye wako na pesa, so mimi nitakupatia 100K ujifanye umetoa hii do watu wakionanga, alafu sasa hivi ndivyo iko. Alafu because mi nishakupatia, hao mabeshte wako wata feel guilty. At least mtu aseme mi siwezi ona pesa nyingi, lakini siwezi kosa ka 20K. So 20K anarusha huko. Alafu ibada ikishaisha ama mass whatever it is ama service ikishaisha, jioni wanapatana pale ofisi, anaambiwa leo umefanya vizuri sana, wacha nikupatie kati yako. Anapatiwa thao 5 for every client alileta. My guys, I have asked for evidence for that particular case, nishikanishe na images na videos za JCM because the good thing about JCM, every Sunday wanakwanga live on YouTube, so ni rahisi sana kutafuta hiyo video, nichukue from that particular day, alafu ni clip, alafu hiyo client anionyeshe some particular receipts because receipts are important. This particular pastor ameweza kufichua siri nyingi hadi zingine ninajiuliza, hizi ni za ukweli ama ni stori za jaba? But you see, the story is not coming from me. The story inatokana na washirika wa JCM, kitu ambacho kinanifurahisha sana because washirika wa JCM wameamua kufunguka. Right now, chenye mi nataka is now tangible evidence. Unaona kama venye tulianikanga wale akina Magishi juu wa Mwea au wale madems quote in quote bishop alikuwa na wadinya anawapatia watoto. You remember that particular story? In fact, nimeleta hapa story nyingi na with a lot of evidence, heavy evidence venye bishop ni kadinyani na kila mtu akaagree na mimi akaniambia it's okay. Bishop hivyo ndivyo anakuanga, hiyo ni nature yake. So mi nikakuja nikajiuliza, okay, so hivyo ndivyo wanakuanga na nyinyi bado mnaenda huko tu mkijuanga hii ndio tabia yake. Wanasema we do not care, tunaendanga huko because of unga. And I was like, God damn it. So unga inafanya muuze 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 muuze, last time mutaenda kujiuza. Na nimekuwa nikifanya research kuhusu energy harvesting na nikakuja nikaona ni real. Mtu akiwa JCM inakuwa ngumu sana kumconvince otherwise. Anakuambianga hapo ndipo Yesu ako. In fact, nakutanga wakiabudu bishop kuliko unaona saa washirika wa Awuor na wa JCM wanapelekana, wanaabudu mabishop wao kama wao ndio Yesu. That is the thing, wanawaabudu kabisa, kuwainamilia, kuwapiga magoti. Kuna ingine niliona wakismunju sijui pete ya bishop ati that is a sign of respect, wakismunju. My guy, tomorrow nitawaletea topic very controversial, but hii ni topic ambayo itawafungua macho. It is how munafanyangwa rituals in the churches without you knowing. We unaona pastor kaa anafanya mambo za kawaida, but ashafanya kama mambo, and I'll come with tangible information. Sijui hapo venye tutafanya hiyo episode.
But itakuja kuwa moto, ama tuifanye leo jioni on the other channel, Tony Eve Podcast. Kama huja subscribe kwa Tony Eve Podcast, umechelewa sana. Go and subscribe because hapo ndipo tunafanya live streams every day. So search Tony Eve Podcast. Hapo ndipo tutaweza kuwa na real conversation with these particular peoples. Anachukua simu, namtumia link, anaingia, tunaongea. We have this particular talk because ni mambo ambayo imekuwa ikihappen. Kitu ingine, there is this particular controversial aspect ya mabishop na mapasta kuingia Illuminati. First of all, watu lazima wa understand what is Illuminati without talking about anything. People keep on saying that Illuminati is devil worshipping, but Illuminati is not devil worshipping. Illuminati is a cabal of men in the United States of America, whereby they came together, formed a group of billionaires to do their usual stuffs, but they perform rituals. So mi nikiweza ulizwa naweza sema Illuminati is a kind of a welfare ambao nikaa wako na mambo inakaa usaitani kari, but wao they don't do devil worshipping. Those are two different things. Kitu ingine kuna wanaitwanga the Masonic. Now hiyo inakuanga group of people ambao ni mafundi wa mawe from England who came together to build London back in 1400 AD. Ukiingia kwa research yako utapata kuna siku London ilikuwa imetengenezwa na mbao and London was burning, na wakaweza ili waweze kutengeneza London back to where it was, waliweza kuform a group inaitwa the Freemasons. The Freemasons ndio maana iko na jina Mason, ni mafundi, na waliweza kutrainiana, wakainuana and they started saving, but walikuja wakaanza mambo za churches. So churches hapo ndipo inakuanga a bit controversial because they don't worship venye Christian huanga wana worship. Wao kuna maviji mambo wanafanyanga ambazo si za kawaida. So that is what they call Freemasons. So ukisikia kuna Freemasons na kuna Illuminati, those are two groups, cabal of men ambao wanafanya extraordinary things in between themselves. And in fact, wacha niwaambie, do you know guys that State House Kenya, the Supreme Court, kuna hii kanisa inaitangwa the Basilica. Basilica zote zinakuanga zimetengenezwa na hawa Freemason. Building nyingi Nairobi ni zimetengenezwa na Freemasons. That is the thing hiyo nataka kuambia for sure, for sure. But hawa wasee nasikianga wakiitwa sijui madevil what. Kuna mambo wanafanyanga yenye it is not normal, but huwezi sema wanaabudu shaitani. That is another thing. They don't pray the devil. Sasa kuna sasa wale wanaitangwa the devil worshippers ama Masonic. Hao they are true deep in satanism. Hao wanaabudu shaitani kaa kitu ingine. But tusisahau, sisi huanga tunaona that side ikiwa mbaya sana. Tunasahau kuna Wakristu ambao zile mambo wanafanya ni mbaya kuliko hiyo. Wana plan venye tu watafanya ma witchcraft. Sasa niambie mtu ambaye ni bishop ama pastor anafanya ma witchcraft, alafu ucompare yeye na wasee wako huko na maybe hawafanyi mambaya. Maubada. Unaweza niambia nani ako in the nini of satanism?
I think sometimes huanga tuna misjudge, tunasahau we Christians. Sometimes hata ni sisi huanga tunafanya mambo ambao sio correct. Kitu ingine, there is this particular people wanajitangaje? Kama huyu jamaa wa iko nini, nisikia akisema yeah, ni pagan. Yeah, si pagan, kuna jina alitumia. Yani he doesn't believe in God, he believe in science, which I respect, but naweza sema it's a bit controversial. You believe in science, but you do not believe in God. You know, mimi, I trust in God and I trust in science. But yeye anasema he doesn't believe. Believe ni kuamini. Kuna mtu huanga ana believe and he doesn't trust. Ukiambia mtu aruke kutoka kwa building, alafu atrust Mungu, atamshikilia. Watu wengi watasema is a no. But ukiambia mtu ruka and believe, kuamini, those are two different things. But believing gives trust. Makes you to trust in something. Mambo na religion saa zingine inakuwa controversial. Na kuna mtu atakatch ma feelings juu ya hiyo. He'll be like, I cannot believe, mbona umefanya hivyo? Why have you said that? But have you known that religion inatumikanga kumanipulate a lot of people? Kama venye Ruto aliwafanyia.